Naam, tunaanza taarifa zetu moja kwa moja na kufuliza hadi katika eneo la Lamu ambapo inaarifiwa kwamba maafisa ama wanachama watatu wa kundi la Al-Shabaab wameuawa katika eneo la Busabu katika kaunti ya Lamu. Watatu hao waliuawa katika eneo hilo ambalo maafisa watano wa KDF waliuawa baada ya gari lao kukanyaga kilipuzi kilichokuwa kimetegwa ardhini. Walinda usalama wameimarisha usalama katika eneo la Lamu na mpaka wa Kenya na Somalia kwa ujumla. Tukiachana na taarifa hiyo, tuelekee kwenye taarifa nyingineyo ambapo Inspekta Mkuu wa Polisi Joseph Boinnet amesema kwamba hakuna Mkenya yeyote atakayeruhusiwa kutumia magari maalum yenye uwezo wa kuzuia risasi kupenya. Boinnet alisema kwamba haya ni kwa mujibu wa sheria mpya ya usalama.
But we felt that these are, so to speak, things that should not be in the hands of everybody. What would happen if a crook acquires a bulletproof vests, armored cars, and all manner of armored gear? We wouldn't want that our cities to be like that at all. We know of how other high crime cities in other parts of the world have become. And we don't want that kind of situation to happen in our country at all. I don't know of anyone. All I know is we said if you think you have one, better let us know, better regularize it by letting the authorities as indicated in that notice know, and you'll be regularized.
Kwingineko ni kwamba serikali imesimama kidete na kushikilia kuwa chanjo ya maradhi ya kupooza inayotazamiwa kutolewa kwa watoto haina madhara yoyote, licha ya hofu kuzuka baada ya kanisa Katoliki humu nchini kutaja kuwa chanjo hiyo inayo madhara kwa watoto. Hata haya yanajiri licha ya shirika la afya duniani kusema kwamba chanjo hiyo inayotolewa na serikali ni chanjo ambayo ilitolewa kwa kuzingatia usalama wa watumizi wake. Saida Swaleh na maelezo zaidi.
We are in a status where now we must be able to kind of determine our own destiny.
Ilikuwa ni hofu iliyoonekana kutanda kama moto jangwani, wengi wakiwa na shauku ya chanjo inayotolewa kwa watoto kwa maradhi ya kupooza au polio ukipenda. Viongozi wa kanisa Katoliki wakisema kuwa watengezaji wa dawa hiyo ya polio walishindwa kutoa maelezo ya kina kuhusu athari ya kupokewa kwa chanjo hiyo, huku serikali pia ikionekana kupuuza madai yaliyozushwa na kanisa.
What will be tested? What are your concerns? How do you test it? You come with your own methodology based on what? Where is the science informing that choice? And the third one, you go and tell me it must be tested in that lab. Why that lab? What is your interest in that lab?
We have a problem with is somebody jumping in a plane, coming into this country, bringing vaccines, vaccinating our people, and then going away, and these vaccines have not gone through the normal scientific evaluation.
Hofu hiyo ikiwa imeongezeka baada ya kisa cha watoto 30 kuripotiwa kutoka magharibi mwa Kenya kuwa na ishara za kupooza baada ya kupokea matibabu ya malaria katika zahanati moja iliyowasababisha kuwa wagonjwa. Licha ya hayo, kungali na upinzani mkali wa chanjo hiyo.
Iseme waziwazi kuwa chanjo hii imeletwa na wale walioileta wameileta kwa manufaa yao, wala si nzuri kwa wananchi wa Kenya. Kwa hivyo tunaomba ikiwezekana Wizara ya Afya isisitize chanjo hii mpaka majaribio ambayo yamefanywa yatolewe waziwazi na watu wa Kenya ama Wakenya waelezwe kabisa chanjo hii ina nini.
Hata hivyo, serikali imeondoa hofu ya aina yoyote hata baada ya shirika la afya duniani WHO likitoa hakikisho kuwa chanjo hiyo haina madhara yoyote bali kuwa na manufaa kwa walengwa.
It's unfortunate we won't have everybody on board, but history has taught us all along that face Between a choice of what is good for their child or otherwise, parents always make the right choice.
Kampeni hiyo ya chanjo ya polio ilitarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 5 mwezi Agosti mwaka huu, huku awamu ya pili ikiwa tarehe 29 Agosti hadi tarehe 2 Septemba katika kaunti 11 za humu nchini. Saida Swaleh, KTN Leo.
Kwingineko ni kwamba mwanafunzi mmoja aliyefukuzwa katika chuo kikuu cha Maseno miaka 3 iliyopita kwa tuhuma za kumdunga kisu mwenzake, sasa ameshtakiwa katika mahakama moja ya Mombasa kwa kuwashawishi vijana wa shule ya msingi kujiunga na kundi haramu la Al-Shabaab. Hussein Mohamed anaangazia jinsi suala la ugaidi lilivyopata taswira mpya.
Mmoja baada ya mwingine walifika mbele ya hakimu mkuu Susan Shitubi. Mahakama hii ilifurika kiasi cha haja kumwona Samuel Wanjala Wabwile. Mshukiwa huyu ambaye kwa sasa anaitwa Salim Mohamed, miaka 3 iliyopita alifukuzwa katika chuo kikuu cha Maseno kwa kumdunga kisu mwanafunzi mwenzake. Lakini hii leo mashtaka yanayomkabili ni makubwa zaidi. Alikamatwa mwezi uliopita kwa madai ya kuwashawishi vijana 7 kuingia katika kundi la wanamgambo la Al-Shabaab pamoja na kuwafunza misimamo na itikadi kali. Hakimu huyo aidha alidokeza kuwa arudishwe rumande, huku upande wa mashtaka ukimtaja kama jamaa hatari na anaweza kuwa mwanagenzi wa kundi la Al-Shabaab. Taswira hii ndiyo ambayo wadadisi wa masuala ya usalama wanasema hii ni wakati mwafaka kwa idara husika kuangazia kwa kina suala hili kufuatia kesi hii ya Wabwile anayetoka katika kaunti ya Busia. Itakumbuka wakati ambapo serikali ilianza operesheni iliyofahamika kama Usalama Watch, macho yote iliangazia mtaa wa Eastleigh ambao una umaarufu na jamii ya Wasomali na kushuka kwa wingi wa wakazi waliosema jamii yao ililengwa. Kwenye mahojiano na KTN, mdadisi wa masuala ya usalama aliweka wazi swala hili.
Gasra, do you think that it is targeted towards one community, and what message are we sending? Because recently the perception about the Somalis living in Kenya has been quite negative.
Profiling, and even if we were to look back in retrospect to the remarks of the US President Barack Obama, the issue of profiling, whether it's on grounds of whether it's religion or race, tribe, it's something that does not catalyze good governance.
Race, yeah.
And so if at all we have to rise to claim good governance, then the profiling, whatever our sites we have trained on, whether it's fighting terror or etc., profiling should not have a space for that.
Ni swala ambalo lilionekana kutiliwa mkazo na Rais wa Marekani Barack Obama aliyetoa onyo.
Terrorists who try to sow chaos, they must be met with force, and they must also be met, though, with a forceful commitment to uphold the rule of law and respect for human rights, and to treat everybody who's peaceful and law-abiding fairly and equally. Extremists who prey on distrust must be defeated by communities who stand together.
Swala la vita dhidi ya ugaidi limeonekana kufungua ukurasa mpya, huku walinda usalama na washikadau katika idara hiyo wakitakiwa kuwa macho na kuliangazia kwa kina. Hussein Mohamed, KTN Leo.
Mhasibu mkuu wa serikali Edward Ouko ameonya wanasiasa dhidi ya kupuuzilia mbali ripoti iliyotolewa na afisi yake. Kwa sasa nataka taasisi za serikali na za kitaifa zieleze kaunti ama kutilia mkazo uovu uliojitokeza na kuondoa. Akizungumza akiwa mjini Mombasa hii leo katika hafla ya kudhibiti usalama wa mitandao, Ouko amewataka wanasiasa kukoma kumkaripia na badala yake kutoa majibu kwa Wakenya kuhusiana na ubadhirifu wa fedha uliotangazwa. Wakati huo, seneta wa Mombasa Hassan Omar ameungana na baadhi ya wakazi wa mji wa Mombasa katika kuuliza maswali kuhusiana na ripoti hiyo iliyoonyesha fedha za umma zilitumika vibaya hasa katika kaunti ya Mombasa.
You know, I'm just a messenger. I hope I'm not being shot. You don't shoot the messenger. Me, I'm just coming to tell you what I've seen in the books. So it would be sad if they start shooting the messenger. And by the way, the Auditor General is here to give you assurance that we, the public people who you have entrusted the money to use it on your behalf, is using it properly. So I come to tell you independently, So I'm your messenger. So I hope you'll protect me if they start shooting at me. Is to make it's a messenger which comes and tells you that you asked me to come and check these cars which are passing over. You asked me to check how many cars left Nakuru and how many have arrived in Nairobi, which are the financial, and I come and tell you the cars which have arrived are this. You might agree or disagree. Sometimes you tell me the books are telling me that there are 10 cars which have arrived, but when I count it's only 9. So I say there is one car which I'm not satisfied, all right, where it is. I'm not satisfied maybe because I've seen an expenditure where there is no adequate explanatory documentation, right? And you as Kenyans would expect that when your money is spent, it is spent with adequate documentation. That when you give somebody a shilling, your shilling, which is your public money, they should be able to come back with a receipt. So when I don't see that receipt, I report it. The next thing is the next stage where people who should hold those people into account come in, and that's where the parliament comes in, the public accounts, to come and now question and ask the people. So me, I've reported things which I felt were not adequately accounted for.
Na tukiachana taarifa hiyo ya mhasibu mkuu wa serikali akizitaka kaunti za humu nchini kuwajibika na vile vile kujiepusha na ubadhirifu wa fedha. Sasa turudi hapa Nairobi ambapo gavana Nairobi Evans Kidero mapema hii leo alizindua kituo cha kisasa cha kujifungulia kina mama katika mtaa mabanda wa Mukuru. Kituo hicho ambacho kimegharimu takriban milioni 20 kitakuwa na maafisa wawili wa matibabu pamoja na wauguzi ambao 11 ambao watakuwa wakihusika katika kujifungua kwa kina mama. Wakazi wa Mukuru vile vile walifurahia hafla hiyo, na kwa mara ya kwanza gavana Kidero alipongeza kituo hicho akisema kwamba kitasaidia pakubwa katika kuimarisha uzazi wa kina mama. Kidero pia alizungumzia lile swala la nyasi zilizopandwa katika barabara kuu ya Uhuru na kusema kuwa ana imani nyasi hizo zitamea kutokana na kuanza kunyesha kwa mvua hapa jijini Nairobi.
Maliza mambo mawili, nitakaribisha mheshimiwa wa hii constituency. Population ya watoto wale wako chini ya miaka 5 ni 411. Wakina mama waendelee kupata huduma.
Beautification.
Yeah.
Si unaona kunanyesha and the grass shall grow.
Can we ask how much has it cost for the beautification and is it going on?
No, I'm sure. Why don't you pass through Uhuru Highway? You'll find our people are working.
Naam, ni semi za gavana Nairobi Evans Kidero akitaka Wakenya kuzuru barabara ya Uhuru Highway na kutazama kwa macho yao iwapo nyasi hizo zimemea au la. Hata hivyo, kwa sasa basi nachukua mapumziko mafupi, nitakaporudi nitakurudi na taarifa nyinginezo. Lakini kama ilivyo ada, kama ilivyo desturi, tupate kamusi ya leo. Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno ghairi. Kughairi ni kubadili lengo. Mfano katika sentensi, nilikuwa nataka kununua jiko jipya la makaa, lakini sasa nimeghairi, nitanunua la gesi. Naam, karibu tena. Mtoto mmoja aliye na umri wa miaka 7 katika kaunti ya Busia anahofiwa huenda akapofuka jicho lake la kulia baada ya kupata uvimbe. Uvimbe huo umesababishwa baada ya kung'olewa meno 5 kwa mpigo kwenye hospitali moja ya Busia. Mary Kilobi na maelezo zaidi.
Ni uchungu anaopitia Daniel Ouma Eronis mwenye umri wa miaka 7. Uvimbe mkubwa kwenye jicho lake la upande wa kulia. Masaibu yake yalianza pale alipong'olewa meno 5 kwa wakati mmoja katika hospitali Busia.
Nilipopeleka mtoto hospitali Busia, General Hospital, mtoto aling'olewa meno 5 kwa wakati mmoja, ambayo hata mimi niliwaza nikasema, hey, mtu mzima hawezi ng'olewa meno 5, na je mtoto anaweza aje kung'olewa meno 5? Akaniambia hapana, kwa vile hizi meno zimekuwa teketeke na zimeoza, wacha tung'oe. Na kweli nikanunua madawa na nikarudi na mtoto, nikamlisha, akakunywa chai, tukakuja naye tukicheka tukitembea. Punde sipunde growth ikaanza kutokea kwa pua, mpaka kuanza kufurisha tena fisi za mdomo, mpaka vile macho Ilikuwa vile ilivyo.
Uvimbe huu umewalazimu wazazi wake kuzuru hospitali mbalimbali bila mafanikio.
Tulijaribu kuchukua nafasi, tukaenda mpaka Kocholia, tukaenda Alupe, tukarifariwa tena kwenda Busia, tukawa referred kuja Kakamega. Tumekuja Kakamega mara mbili, lakini hakuna msaada ambao tumepata.
Wazazi wa Daniel ni wakulima wadogo katika eneo la Teso na hivyo basi hawana uwezo wa kugharamia matibabu ya mtoto wao ambaye sasa anapaswa kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret.
Pesa kweli tumehangaika, tumeuza ng'ombe, tumeuza hata makuku yenye ilikuwa kwa nyumba, hakuna chochote kwa sababu ya magonjwa ya huyu mtoto.
Tangu kwa watu wote ambao Wasamaria wema, Mungu awaguze waweze kuweka mikono yao kwa maisha ya Danieli.
Namshukuru Mungu kwa sababu amekuwa Mungu mwaminifu. Nyumbani mahali pale sina chochote.
Mary Kilobi, KTN News.
Na mtazamaji, kwa sasa tuangalie jinsi soko la hisa na ubadilishanaji wa fedha za kigeni zilivyotekeleza shughuli zake hii leo. Naam, karibu kwenye safu ya KTN Leo michezo. Shule ya upili ya Laiser Hill ilijikatia tiketi ya kushiriki nusu fainali ya mchezo wa soka baada ya kuandikisha ushindi wake wa pili mfululizo kwenye mashindano ya shule za upili yanaendelea mjini Machakos. Timu za soka kutoka shule ya Nginda na ile ya Kobala pia zilifuzu kushiriki katika nusu fainali.
Mashindano ya shule za upili yanaendelea mjini Machakos huku kukiwa na washindi na vilevile wenye kushindwa. Baada ya kushinda mechi yake ya kwanza dhidi ya shule ya upili ya Kakima, shule ya upili ya wasichana ya Ginda kutoka eneo la Thika iliendeleza umahiri wake na kuicharaza timu ya Eburu. Irene Amutabi na Rachel Mwende walisaidia Ginda kushinda mechi yao kwa mabao 2-1, huku Pamela Simiyu akifungia shule ya Eburu bao la kufutia machozi. Ushindi huo ulisaidia timu ya Ginda kufuzu kushiriki nusu fainali. Shule ya upili ya Kobala katika upande mwingine pia ilifuzu kushiriki robo fainali baada ya kushinda mechi yake ya pili ya kundi B dhidi ya Kikima.
Wish that a good team that will carry the day has prepared much well.
We have pushed them a bit hard, and we are reaping the rewards, at least up to this level. Next year we shall put more effort.
Katika upande wa vulana, Laiser Hill School inaongoza kundi B kwa alama 6 kutokana na ushindi wa mechi 2 mfululizo. Laiser Hill tayari imefuzu kushiriki nusu fainali ya mashindano hayo. Lynn Wachira, KTN.
Na mtazamaji, hapo awali itakumbukwa kwamba hii leo ni siku ambayo taifa lilitoa heshima zake za mwisho kwa Mzee Ojwang Hatari maarufu kama Benson Wanjau jina lake halisi, lakini kwenye la kisanii kama Mzee Ojwang Hatari, ambapo hii leo wasanii katika ulingo wa uigizaji kutoka kote humu nchini walikusanyika katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo ili kumpa mkono buriani Benson Wanjau almaarufu Mzee Ojwang Hatari. Itakumbukwa kwamba Mzee Ojwang aliaga dunia mwezi huu baada ya kuugua homa ya mapafu kwa muda, na Mzee Ojwang alilazwa katika hospitali ya Kenyatta ambapo hali yake iliendelea kuzorota hadi pale alipoaga dunia. Mamia ya jamaa na marafiki walikusanyika katika ukumbi huo, kila mmoja akimiminia sifa Mzee Ojwang kwa kuwa mfano mwema wa kuigwa hasa na vijana ambao wanajitosa katika fani ya uigizaji. Aidha, wasanii wenzake walilaumu serikali kwa kutotilia maanani kazi wanaoifanya na mchango wao kwa jamii kwa ujumla.
Wasanii kabini hapa rangi yao inakuja kunyeka. Bwana asifiwe. Ndio kabini. All the governors wale wako hapa na najua wanaangalia kwa TV sijui ni gani. Mjue hivi. To countless aspiring art stars and a pillar to the industry.
Mzee alikuwa ni mtu wa maana na alitupatia mwongozo wa maana. Hata wasanii walioko saizi wanajua kwamba bila huyo mzee hatungefika mahali tulipo. Yeah, tuseme si wengi ambao tumefika pale, maanake si wote tunaweza fika pale kwa pamoja, lakini mzee alituachia muongozo. Si ni kweli? Wasanii?
Wasanii wote waheshimiwe. Wasanii wote sana sana wale wamefanyia serikali kandarasi waheshimiwe, kama ni fidia yao walipwe.
Tutafuatilia mpaka pahali tutafika, na najua tutafanikiwa. Kwa hivyo tuanze kufanya kazi katika system, tufanye kazi tukitumia orodha ambazo zinatakikana.
We are happy and it's a good thing to see all these faces here. Kwa hivyo tafadhali, Ojwang alikuwa ni binadamu jamani, tutammiss tena tu sana.
Na basi taarifa hiyo ya kumwomboleza Mzee Ojwang tunafikisha tamati mwa taarifa za KTN leo, lakini sio mwisho wa taarifa zetu, kwani kuna mengi zaidi. Kumbuka basi usikose kujiunga nasi katika ile kituo chetu cha pili KTN News, ambapo leo tutakuwa na ile kitengo maalum cha Elewa Sheria nikiwa naye wakili George Kithi. Kutoka kwangu Ahmed Darwesh, na kukumbushe tu tukutane katika awamu ya pili tukijifunza mengi kuhusiana na sheria. Asante.